Shukuru sana hawa wachezaji wetu wameitumikia Simba kwa heshima na nidhamu ya hali ya juu. Sisi tunachukua jukumu la kuhakikisha kwamba na wao wanapata manufaa kuwepo ndani ya Simba, na ninyi wana Simba wenzetu wote waungeni mkono.
Asante sana.
Sasa hivi kuna ligi ya maveteran wanashiriki mechi zao. Ukiweza kuwasaidia kitu wasaidie, kama huwezi kuwasaidia basi japo huenda kuwashangilia, yani uwape support katika kile ambacho wanakifanya, ili wawe na moyo wa kuamini kwamba bado wanathaminika Simba.
Wanakifanya.
Mengineyo niseme kwamba ninawashukuru sana kwa wote mliokuja. Wote tumekuja kwa nia njema, sio kwa sababu ya majungu yale yanayopikwa pale. Sisi tumekuja kwa ajili ya kutekeleza jukumu ambalo tumeachiwa na wazee wetu na tutaendelea kulisimamia. Niwatakie heri na naamini kabisa Mwenyezi Mungu atatujalia kila lililo na heri na sisi na atatuepusha na kila shari. Asante.
Baba goli. Ah, mzee tukusikie. Mzee tukusikie. Mzee unyanyuke bwana. Mzee unyanyuke. Chameni, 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 chameni.
Simba! Simba! Ubaya! Nilikuwa sijapanga kuongea kwa sababu nilitaka niongee baada ya kikao cha bodi. Tuna kikao cha bodi Jumatatu. Baada ya kikao cha bodi Jumatatu nilikuwa nimepanga niongee. Lakini madam nimefika hapa, naomba niwasalimie. Simba ni klabu kubwa sana, klabu ambayo haina mfano Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Naombeni niwaambie, mimi na mwenzangu hapa Murtaza Mangungu, huyu bwana mimi rafiki yangu sana. Watu wanasema sema maneno maneno, achana na maneno, achana na vitu vyote hivi. Tunaenda kufanya kazi kubwa na ya maana kwa ajili ya Simba. Hakuna kama kweli wewe ni Simba, kama alivyosema mwenyekiti, wote tutashinda wote, tukikwama ni wote, sio utasema fulani amekwama.
Asante.
Hakuna hiyo kitu, hiyo tunaifuta kabisa. Na naomba wanachama kuanzia sasa tuwe kitu hiki, tuwe kitu hiki, tutapambana na yule ambaye hataki kuwa kitu kimoja kuisupport Simba, tutammulika, atabaki wazi na atakimbia mwenyewe.
Kimoya.
Kwa hiyo ndugu zangu, mikakati ni mingi, mapambano ni makubwa, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na yote tuliyoomba siku ya leo, inshallah tutafanikiwa. Asanteni sana.
Amina.
Sheikh, tunashukuru. Haya.
Dalali asimame. Baba, baba, baba.
Babu, babu. Na wewe unataka kuongea lakini sasa wajukuu nao wana tabu kweli. Mimi nasema moja tu. Nilimsikia Ahmed Ally akiongea kule Mafinga masuala ya kichwa.
Ah, dalali bwana. Wewe kweli babu.
Sasa wale wachezaji si mnaona kuja hapa wale, nilipokuwa mwenyekiti ndio wachezaji wangu wale. Wakati ule tulikuwa tunatumia bichwa. Sasa wasubiri bichwa kudada deki.
Alafu unatoka na treni huko unakuja kuniambia wewe.
Bwana, nimeambiwa uko na wenzio wachezaji wetu wa zamani, naomba mje hapa muweze. Jamani, leo bahati nzuri tuna wachezaji wetu waliotumikia Simba kwa imani.
Asante. Asante. Ndio dua. Ekeni njia hapo. Oya, ekeni njia. Ekeni njia.
Mnaweza mkasogea huku bwana.
Ekeni njia hapo.
Ah, waongee. Ah, kwa sababu kuna watu wengine wameanza kuishabikia Simba miaka 2020. Sasa ngoja watambue kwanza.
Leo kweli. Moja 2018.
Simba, Simba, Simba. Mimi naitwa Adam Kingwande.
Simba, Simba, mimi naitwa Fresh Ufunguo.
Simba, Simba,
Ungepeleka jela kesi ya viti.
Naam, kana.
Simba, Simba, Simba.
Hamna Kagera Sugar.
Mimi naitwa Ndikumana Saidi Koko.
Tari.
Mrundi huyo.
Ala.
Simba, Simba, naitwa Uhuru Suleiman Mwambungu. Mimi nina neno, ile kero, huu ndo mwaka wa mwisho. Kama itashindikana, mimi nitasajiliwa Simba kwa mechi moja tu ya msimu.
Simba, Simba, naitwa Kevin Mwagama.
Kevin Mwagama.
Asante sana.
Madata warubigisa.
Simba,
Ubaya naitwa Lubigisa Madata.
Simba, Simba.
Dua bin Saidi.
Mimi nataka niseme kuna wengine walikuwa hatujui au wanatusikia.
Dua bin Saidi.
Katika ile miaka ambayo mlisikia Yanga walikuwa wakifungwa mfululizo.
Pasi imetoka.
Sasa kuna watu wakisikia ile jina la Dua Saidi wanajua labda ni Mzanzibari.
Nne bila hiyo.
Lakini mimi nimetokea Zanzibar, sio Simba, nikaja Simba. Nimecheza timu ya taifa ya Zanzibar, timu ya taifa ya Jamhuri ya Muungano. Na vile vile mnamuona kiongozi katika ile miaka minne mliokuwa mnapata furaha mfululizo, tulikuwa tuko wote kwenye kamati ya usajili. Tukiwa na marehemu Anso, tulikuwa naye kwenye kamati ya usajili miaka minne. Ile mnasikia Simba wanamshinda tokea 2017,
16 gusa 18.
ya miaka minne mfululizo tulikuwa na kiongozi huyu kwenye kamati ya usajili, tuliweza kupata ushindi, yani mimi naweza kusema kwa kuchukua mfululizo. Na vile vile kama alivyosema mwenyekiti alivyojitambulisha, watu walikuwa hawamjui, wengine wanaongea maneno ambayo hawajui, lakini huyu ni Simba kindakindaki. Kuzaliwa na mimi mwanae naweza kusema ni babu yangu. Kuna stori nyingi tu hizi za Simba.